Hello, how are you doing? I hope mnaendelea salama. And leo tunaanza hapa kwa Derrick na Val. So Derrick anamwambia Val, yani umekuwa ukifuatana tu na married man surely. Si Val akamwambia, come on, does it even matter? Si kitu ina matter ni ati kufuata hati yako. Then hapo sasa si Derrick akamwambia, come on, what kind of obsession is this? Then Val akamwambia, haya bro, umeamua tuangalilie obsession na wewe sasa mwenye ulifuata msichana hujui hadi kwa hoteli na ukafika hadi uko na beard. Na isitoshe later on ukajua that uko na mtu but wewe uli back down. As in huku back down bado ulikuwa unamchase tu. So usiongelelee obsession hapa, usinijudge peke yangu juu tuko the same hapa. So si Derrick akanyamaza, then Val akamwambia, so tunaishia ama? Derrick akanyamaza, then Val akamwambia ni sawa basi. Yeye Val akataka kujitoa. Derrick akamwambia, ah, come on, tulia basi kwanza. So venye anaendelea kuongea, Val akapigiwa simu, si akareceive akisema, hey dad. Si Duncan akamwambia, umeongea na mamako? Val akamwambia hapana, kwa nini? Duncan akamwambia imagine ametoka leo amerealize that mimi nilikuwa na fake na mwana mguu. So si Val akamwambia we sawa tu basi, pambana na hali yako. So si babake akamwambia Val, surely unawezaje ambia babako hivyo? Then Val akamwambia sasa unataka mimi nifanye nini surely dad, especially sasa hivi venye tumemkosana. Then hapo Duncan akamwambia please ongea tu naye arudi nyumbani. So si Val akamwambia surely nitaanza wapi sasa hata? Duncan akamwambia we jaribu tu. So Val akamwambia wait, I hope haufikiri anything crazy. Si mnajua Duncan yeye anatakanga kufanya something crazy tu kwa attract attention ya Sharon. So si hapo Val akamwambia I hope ufikiri hizo. Si Duncan akasema sifikiri, ndo maana nimesema you know I can't live without your mom. So we muongeleshe tu ndo at least nisianze kufikiria hizi vitu mbaya mbaya. Then Val akamwambia ni sawa basi, I'll see what to do. Then after hiyo calls, Derrick akamuuliza kwani what's up? Val akamwambia it's about my parents. They are always fighting. Sijui hata shida iko wapi. Saa hii dada anataka niongee na mama arudi home na hata hatuko in good terms. Mi hata sijui nitaanza wapi. I'm really tired. Derrick akamwambia I'm so sorry about that. Anyway, tutoke hapo tukuje kwa farm. Huku Eddie amewaka moto, amemwambia sasa Neema, siwezi kubali mtoto wangu aolewe na mtu mwenye mamake ni madara. So si hapo Neema anamwambia tulia. Eddie akamwambia lakini siwezi kubali kutetewa, ni kama sifai kujua nini inaendelea kwa life ya mtoto wangu. Na hapo Sharon akasema okay, hapa mi na side na Eddie, amngemficha ukweli. Akamwambia Sharon shut up. Sharon naye akamwambia eh, si ukweli inauma basi. Na hapo Neema akamwambia Eddie, okay I'm sorry but definitely ningekuelezea tu kila kitu. Na Eddie akasema mi siwezi kubali mtoto wangu aolewe kwa familia ya criminals. As in si anamaanisha Mark ni ex convict, alafu ndo huyu sasa mama Amani tena. So si hapo Mark akanyamaza tu. So Eddie akaclaim that alikubali Jojo aolewe na Amani just because Mark alimlilia akisema that Amani ako karibu kukufa, but sasa hawezi kubali mtoto wake awekwe under pressure. Then Eddie akataka kuchukua simu kupigia Jojo. Si Neema akamwambia come on Eddie, jitulize, control yourself. Jojo ako kwa therapy, but Eddie hataki kusikiza. Si Neema akamnyang'anya tu simu. Then Naomi akawaambia nyinyi watu mnafanya nini? Hamuoni kuna mgeni huku? Then Sharon akauliza na kwani huu ni nani? Na hapo sasa si Molly akajibu tu that mimi ni rafiki ya Neema. Sharon tu akamwangalia. Naye Neema akajitoa tu hapo. Mpaka akamwambia Molly itabidi uondoke sahi kwa sababu hatutaki kuku inconvenience na hizi makesi kesi. Molly akasema drama is part of life, hata nimezoea. So si anaongea hivyo akimwangalia Mark. So si nikaa Naomi na Sharon wakanotice kuna kitu kati ya Mark na Molly. So after a few minutes tena Sharon akapigiwa simu. Ni nani anampigia? Ni Val. So kureceive hiyo call akamwambia Val, siku unanipigia juu ya babako, mi nimechoka kufanyiwa emotional blackmail. So hata ajaribu kufanya nini, sijui kujisambaratisha, sijui kujua, I don't care, afanye venye anataka na usirudie tena kunipigia juu ya babako. Na akakata hiyo simu. Na hapo sasa Isabel akamuuliza eti Duncan amefanya nini? Sharon akasema imagine all this while amekuwa akipretend that anaumwa na mguu. So si kila mtoto hapo akashangaa. Neema naye ako hapa analia. Then Mark akamfuata akakuja akamwambia hey Neema, usijisumbue na story na Eddie sijui nini. Neema akamwambia Mark niachilie. So Mark anajaribu kumshika but Neema yeye amejam. Kumbuka aliona Mark akiwa amehug Molly, so niko sure ni hiyo hasira. So si Mark anajaribu kumwambia calm down Neema, tuongee vizuri. Si Neema akamwambia Mark, sitaki kukuona, toka hapa. So si Mark akamwambia ni sawa basi, tulia, mi naenda. So si Mark akajitoa. Tukuja kwa Isabel na Sharon. Isabel ameelezewa kila kitu na Sharon, na Isabel amemwambia Sharon, nimekuelewa, lakini sasa una plan kwenda wapi? Na Sharon akasema mimi nilikuwa naona uongee na Mark ndo at least aweze kunihost. But Isabel akacheka akisema, mimi ndo unataka niongeleshe Mark, you are joking. So si hapo Sharon akamwambia come on bestie, usiseme hivyo. Na hapo Isabel akamwambia sasa ndio unafikiria mimi ni bestie wako? Unakumbuka ile time ulinifukuza kwa nyumba? Then Sharon akamwambia come on, si unaelewa ilikuwa tu mapepo. Then hapo sasa Isabel akamwambia enda tu mapepo wakusaidie. Then Sharon akamwambia come on bestie, umenituma tu kwa mapepo haki. Isabel akajitoa hapo. Tukuja kwa Derrick na Val. Val amekuja kutafuta mamake hapo kwa farm. Then Val akamwambia Derrick amgoje kiasi. So venye Val anapita wakapatana na Molly na Kwa bahati mbaya wakagongana. So si Molly akamwambia, "I'm so sorry." Then kidogo kidogo Derek akaona mamake akamwambia, "Mama, unafanya nini huku?" Si pia mamake akamuuliza, "Unafanya nini huku?" Then Sharon pia akakuja. Sasa akamwambia Val, "Isikuwa babako amekutuma ukuje unitafute." Na akageukia Derek akamwambia Val, "Isikuwe ni about your so called boyfriend." Na hapo Molly akashtuka akisema, "Boyfriend?" So si Derek ako hapo tu yeye amenyamaza. So si hapo Molly akamwambia Derek, "Hebu niambie ni nini inaendelea." Si Derek akanyamaza. Then hapo sasa Sharon akamwambia Molly, "Unamcaution kijana kama nani?" Then Molly akasema, "Oh, mi ni mama yake." Na Sharon akasema, "Oh," akacheka na akasema, "Kumbe mama ya msichana na mama ya kijana wamepatana." Na sasa Molly akageukia Val akamwangalia kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu na akamwambia Derek, "Yani umeamua kusettle hapa, as in are you that blind, hmm? So akauliza Derek, "Mmekuwa mkidate for how long?" So si hapo Derek akasema, "This is Val, my girlfriend, tumekuwa tukidate for some few months." So si hapo Molly akasema, "So umeamua kusettle huku?" So si hapo Sharon akamwambia Molly, "Usinidharau wewe, usitudharau, na for your information, huu kijana wako aliharibu wedding ya msichana wangu, sawa?" So si hapo Molly akasema, "What?" Then Sharon akamwambia, "Yeah, and for your peace, amwambie kijana wako awachane na msichana wangu na usitudharau, hatuishi kwako." Na hapo Sharon akachukua Val mkono akamvuta. So venye wanaenda, Molly akauliza Derek, "Can you start talking?" So Val na yeye na mamake wanatembea. Then hapo Sharon akamwambia Val, "Umefurahi sasa venye tumedharauliwa?" Val akamwambia, "Mam, chorea tu." Si hapo Sharon akasema, "Mi hakuna kitu nachora hapa." Anyway, tukuja kwa Babu J, Neema na Ian wako hapo wanaongea. So Babu J anamwambia Ian, "I'm so sorry Babu, na I promise you hatuwezi enda mahali, hatutoki huku, sawa?" Na hapo sasa Sinema akamwambia Ian pia yeye, "I'm so sorry for overreacting." Then Ian akamwambia, "Mama, hata hufai ku apologize, ni mimi nafaa ku apologize kwa kujump into conclusions." Neema akamwambia, "It's okay, apology accepted." So venye wanaongea kina Sharon walikuwa na approach na wakakuja. Then hapo Ian akaji excuse tu akisema anaenda ku apologize ya Isabel pia. So venye Ian ameenda, Sharon akamwambia Neema, "Neema, rafiki yako ni mbaya sana, kuna roho chafu." Na hapo sasa Sinema akasema, "Rafiki yangu yupi?" Sharon akamwambia, "Huyo mwenye Naomi amemintroduce." Then Neema akasema, "Oh, Molly amefanya nini?" Sharon akasema, "Imagine just because ame realize that Derek na Val hapa wana date." So si hapo Val akanyamaza. Sinema akasema, "Ehe." Sharon akamwambia yeye, so ametudharau akisema eti kijana wake amekuwa blind kwa kuchagua msichana wangu. Wenda tu ukamwambie that mimi sitaki vita na yeye, na kama hataki vita na mimi amwambie kijana wake achana na msichana wangu. Sababu je akauliza Derek ndo nani sasa? Then Neema akasema, "Oh, najua tu Molly ako na kijana anaitwa Derek but sijaipatana naye, so hakuna venye naweza wasaidia." Sharon akasema, "Wewe mwambie tu aachane na sisi." Sinema akamwambia, "Ni sawa basi nitamwambia." Then hapo sasa Sharon akamwambia, "Na by the way, as you know, mi nimegombana na Duncan, hakuna place naweza enda, so nilikuwa naomba uongeleshe Mark ani host." Then Neema akamwambia Sharon, "Wewe umechizi, si ndio ukamwambia wewe mwenyewe?" Na Sharon akamwambia, "Come on." Then Babu J akamwambia, "Sikiza Sharon, unajua ile time ulitufukuza na ukauza nyumba kwa uzia Naomi, enda ukamwambia Naomi akuhost." So si hapo Val akamwambia tu mamake, "Hey mam, kuliko hii aibu yote, si twende tu nyumbani." Hapa kwa nyumba ya Mark ndo Amani anaamka. So Jojo akakuja akamwambia, "Naona sasa umeamka." Then Amani akamwambia Jojo, "By the way, sikumbuki hata nilifikaje nyumbani." Jojo akamwambia, "Kwani unakumbuka nini?" Then Amani akamwambia, "Nakumbuka tu nilikuwa kwa studio fulani, nilikuwa na shoot some model." So si Jojo akasema, "Ya Maya." Si hapo Amani akamuuliza, "Kwani unamjua?" Jojo akasema, "Hapana, nilimjua tu jana after amenipigia simu nije nikupick." So si hapo Amani akauliza, "Kwani what happened?" Jojo akamwambia, "Kwani si mlikuwa mnachukua shots alafu wewe I think ukaanza kuact weird, ndio maana akaamua kunipigia simu." So si Amani akauliza, "Wa, na nini kafanyika tena, watu walituona ama?" Jojo akamwambia, "Hapana, hakukuwa na mtu venye tulifika nyumbani." So Amani akauliza, "Tulifika mlikuwa na nani?" Jojo akasema, "Tulikuwa tuna rafiki yangu." Si Amani akasema, "Oh, so hakuna mtu anajua." Jojo akasema, "Ya." Then hapo Amani akamwambia, "So hujanijamia or anything?" Jojo akasema, "Hapana, ni venye tu nilikuwa so worried kwa sababu nilikuwa nafikiria ama ni heart attack ingine." Then Amani akamwambia yake, "I'm sorry and thank you so much, I love you." So si wakahug hapo na Amani akamwambia venye anampenda. So si Jojo pia akareciprocate. Tukuja kwa Eddie, ndo amefika nyumbani na amechoka vibaya sana. Then akaona message ya Karen, amemtumia kapicha na akamwambia, "I miss you so much darling, I wish you were here." Then akaangalia hiyo picha akaistaria tu. Tukuja kwa nyumba ya Molly, Derek ako hapo anamwambia Molly, "You can't interfere with my love life." Then Molly akamwambia, "Of course I can. Uliona kwanza huo msichana?" Derek akamwambia, "Yeah, that is my girlfriend na hakuna venye utaniingilia."
I am just an adult. So si hapo Molly akamwambia, now listen you adult. Mimi sikukulea kwa shida nikiwa peke yangu kuja ufolie these peanuts. You can't settle for less. Then hapo sasa Derek akamwambia eti peanuts, hivyo ndo unaita mtoto wa wenyewe? She's just a girl, sawa. So si Molly akamwambia, now listen, mi nita control venye utafanya kila kitu. Then Derek akamwambia, sasa ona, ile time ulikuwa unaniuliza unafanyanga nini kunipush away, this is the exact same attitude I'm talking about. You are pushing me away this way. So si Molly akamwambia, now listen, mi siwezi kubali usettle for such. Wewe kwanza umeona mamake anakaa tu trouble from head to toe. Sasa wewe jua tu that as long as I'm alive siwezi kubali ukae na huyo msichana. So si Derek akamwambia, sawa mam, nimekusikiza. And all I can say right now is that I'm really tired. And now because nimekusikiza from today onwards, unaona huyu kijana amesimama mbele yako, he's no longer your son. And again, wewe unabaki tu Molly, mimi nibaki Derek. Hata tukipatana huko nje, wewe nione tu kama Derek, hata hakuna haja useme hello. So si hapo Molly anamwangalia tu Derek. Then Derek akamwambia mamake we are done. Tukuje kwa Neema mwenye ametulia kwa bedroom yake na anafikiria ile time yenye aliona Molly amehagiwa na Mark akimtuliza akimwambia I didn't mean to disappear on you. So ako hapo tu anajisumbua, then akasikia knock kwa mlango, si akaambiana tu ingia, kumbe ni Jojo alikuwa anakuja. So Jojo akakuja akakaa hapo, then akamwambia mamake I'm sorry hata sikumake kukuja kwa party ya Ian. Then mamake akamwambia ah, usijali, it's okay, therapy yako siku yako ilikuwa aje? Jojo akasema siku tu imekuwa sawa, na mbona unakaa hivyo? Neema akamuuliza unajua kwanza kijana wa Molly anaitwa Derek? Jojo akasema yeye anamjua, kwa nini? Neema akamwambia unajua that wana date na Val. So si Jojo akasema Val huyu mmoja. Then Neema akamwambia yeah, huyu mmoja. So si hapo Jojo akasema what? Neema akamwambia yeah, coincidentally leo Sharon na Molly walipatana kwa farm na Sharon alikuja kunicomplainia baadaye that Molly anawatreat kama trash kwa sababu alirealize that Derek wana date na Val. So si Jojo yako hapo tu anashangaa. Neema akamuuliza kwani what's with the face? Na Jojo akasema because hata I don't understand hizi vitu zinaendelea ni gani. Na Neema akamwambia yeah, iko hivyo. Alafu another thing ni ati babako alijua that Rachel aliwa Isaac na amejam sana. Na Jojo akamuuliza kwani upo umemwambia? Neema akamwambia sikuwa nimemwambia. Toke hapo sasa tukuje kwa nyumba ya Karen. Karen ako hapo amelala, then akasikia knock kwa mlango. So ako hapo anajiuliza sasa huyo ni nani wakati kama huu surely. Akaamka akaenda kufungua mlango. Kufungua mlango akapata ni Eddie. Eddie kuingia akamwambia Karen, you wished that I was here, so here I am. Then Karen akamwangalia tu kama amesmile. So in short tunaweza sema Eddie bado anapenda Karen ama ni nini anyway. Kwa nyumba ya Duncan, Duncan ako hapo ametulia, then Val akafika nyumbani. Si Duncan akamwambia ulimanage kuongea na yeye? Val akamwambia wewe this time around kitu kibaya kikifanyikia mam, utalipia wewe. Na Val akaingia bedroom, so si Duncan akakaa confused. Naomi naye ako hapa anatembea, alafu akapata text from somebody. So kufungua hiyo text akapata ni Job. Mnakumbuka Job, cousin ya Karen. Anamwambia kwa hiyo text ni mimi nilituma flowers na hiyo apology card. Apparently nilikujanga kwa life yako nikitaka kukufanyia revenge, but afterwards nika fall in love. So given a chance naweza penda sana tuketi chini tuongee vitu through. So si hapo Naomi akasema after everything mmenifanyia na Karen, una expect ni fall kitu kama hii? So si Naomi akalenga hiyo text tu. So that night ikapita, Mark ako hapo tu anafikiria venye Molly alimwambia somehow umemanage kuamsha tena zile feelings zilikuwa ziko buried. Then Emma akanoka hapo kwa mlango, si Mark akamwambia come in, akamwambia hey. Then Emma akamletea breakfast, akamwambia good morning my king. Somehow nimeona breakfast in bed ni the best apology for the way I treated you jana. Haukuwa una deserve. Then Mark akamwambia we, ain't you the best romantic woman in the world? Si Neema akasmile tena akamwambia for you. Then hapo Mark akamwambia na by the way ulinishtua jana sana. Neema akamwambia I'm so sorry, ni venye Eddie alikuwa amenikasirisha na venye ana behave mbele ya Molly na ni therapist wa mtoto wetu, sasa hata anatufikiria aje? Mark akamwambia au usijali na story na Eddie. That's the difference between a gentleman and such a man, because unaona mimi siku react because kulikuwa na Molly. So si hapo Neema akamwambia yeah, and that is why nilikuchagua wewe. Na by the way I was actually thinking tunaweza pitia kwa Molly saa hii tuende tuka apologize. Mark akamwambia what? Si Neema akamwambia yeah, I mean anaweza ona apology yetu ni very sincere tukipitia kwake. Then hapo sasa Mark akasema sasa ni mapema sana asubuhi, tunawezaje enda kwa mtu sasa ataona kama ni weird. Neema akamwambia hapana, in fact ataona sincerity yetu.
So please twende tu. So Mark ako hapo ako very hesitant because yeye hataki Neema ajue history yake. Then Neema na yeye kumbe already alishawaona. Then Mark yeye ako tu hapo anakataa. Neema akamwambia please, akambeg. Then Mark akamwambia ni sawa basi. So Neema akasema sawa, acha niende nikatayarishe Ian. Then Mark akauliza kwani tunaenda na Ian tena? Then hapo sasa Neema akamwambia hapana, ni venye tu nilitaka aende kwa farm ndio asiboeke peke yake, so ataenda na Isabel. So si hapo Mark akamwambia ni sawa. So si hapo Neema akamwambia yeah, so enjoy yourself, we'll see each other in a few. Then Mark akamwambia ni sawa. So si Neema akatoka kama ana smile. Of course Neema anajaribu kujua ni nini inaendelea. Tukuje sasa kwa nyumba ya Karen, Eddie ako hapa anachukua breakfast yake, then Karen anamwangalia tu. So si hapo Eddie akamwambia ni nini wewe? Karen akamwambia sina kuangalia tu, nasikia mautamu nikikuangalia, si umeiva? Then Eddie akamwambia wewe, najua kitu unajaribu kufanya wewe, hebu nipasie hiyo koti yangu. Si hapo Karen akampea koti yake. Then hapo sasa Karen akamwambia Eddie, clearly wewe uko in love na mimi bado, si ukuje tu ishi na mimi hapa. Then Eddie akamwambia hata unajua that is very impossible. Then Karen akamwambia kama unaje sasa, how long are you going to play hard to get with me? Mm? Alafu utaacha hii mali yote, akamfanyia ka 360. Eddie akamwambia mimi hata sijui ni how long but anyway wacha tutaona tu. Si Karen akamwambia ni sawa. So Karen akamfixia koti hapo. Wakiendelea kufixia koti wakasikia knock kwa mlango. So si Eddie ikabidi tu ameenda kujificha. Karen kufungua mlango akapata ni Naomi. Si akamwambia Naomi unafanya nini huku? So Naomi amerudisha zile flowers zenye Job alimtumia na hiyo card. Akamwambia what's the meaning of this? So si Karen akamwambia hizi ni nini sasa? Naomi akamwambia unataka kujifanya hujui hizi story zote inahusu Job. Then hapo Karen akasema Job amefanya nini tena? Naomi akamwambia aya, unajifanya that hujui ni nini inaendelea. Naomi akampatia zile messages Job alimtumanishia. So si Karen akaanza kuzisoma na ni kama Karen hakuwa anajua. Anyway, situmalizie hapo. Have a great time. Thank you so much for always being here and have a beautiful weekend. Monday is a day too.